Mzize Clement. Mzize! Attention please.
Kitu ambacho kimetokea jana mnyama Simba Sports Club, msemaji Ahmed Ally akisema the end, msimu umeishia hapa dhidi ya Kagera Sugar. Wakati huo mna mechi ya dhidi ya Young Africans, mtani wako wa jadi.
Unajua mwandishi, jana tumehitimisha msimu wa 2024 2025. Jana ndio ilikuwa mechi yetu ya raundi ya 30. Hatutambui mchezo mwingine wowote zaidi ya wajana ambao tumemalizia msimu wa 24 25.
Hamtambui kivipi Muhindi?
Hatutambui kwa sababu leo mechi ilikuwa ambayo tulikuwa naitambua sisi ilikuwa tarehe 25. Tarehe 15 samani. Sasa wakati ilikuwa tarehe 15 ambayo mechi tunaitambua sisi, leo inakuwaje mechi inasogezwa tarehe 25? Ndio maana nasema hatuitambui. Unajua mechi ya tarehe 8 kulikuwa na sababu za kuahirisha hiyo mechi kutokana na uvunjifu wa amani pamoja na dalili za rushwa. Zilikuwa na sababu na au bodi ya ligi walitoa sababu hizo. Mechi ikapelekwa tarehe 15. Sasa mechi leo kutoka tarehe 15 inapelekwa 25 kwa utaratibu na kanuni ipi? Kwa hiyo sisi hiyo mechi ya tarehe 25 hatuingii uwanjani. Sisi hatuchezi ngoa, hatutaki, hatuingii uwanjani.
Ona kama mnachanjia panda na Simba wenzako.
Hiyo ndo kauli yetu kwamba wanachama na washabiki wa Simba kwamba sisi hatuingii uwanjani tarehe 25. Hatujui sababu za tarehe 15 kuahirishwa mechi. Kwa kifupi, tarehe 25 mechi hatuitambui, wala hatutaki kuijua, wala tusiambiwe. Hatuijui kabisa. Ndio hiyo.
Muhindi, leo bodi ya ligi wametangaza sherehe la ligi kuu soka Tanzania bara, bingwa wa 2024 2025 atatangazwa kwenye dabi ya Kariakoo. Mchezo ukishamalizika tu nani atajulikana kuwa bingwa ni pale pale. Kwa hiyo sherehe zitafanyika pale pale. Mpo lazima mkose ubingwa msimu huu?
Unajua mwandishi, niliongea jana na narudia leo kwamba sisi tuko radhi, yani tuna kwa roho nyeupe kabisa na tuna amani, tusicheze hiyo mechi na Yanga wapewe pointi 3 na wapewe ubingwa wao. Tuko radhi kwa hilo kuliko sisi kuingia uwanjani. Unajua mwandishi, tumenyanyaswa sana, tumenyanyaswa sana.
Simba mmenyanyaswa.
Sasa tunasema inatosha. Yanga katika nchi hii ni nani? Kila wakati wanasikilizwa, ndio hicho tunachopinga. Leo tarehe kusogezwa, wameongea wao, wamefanikiwa. Yani unajua matakwa yao 90% wamefanikiwa. Sasa hiyo sisi hatukubaliani nalo. Unajua sisi ni timu bora katika Afrika ya 5. Yanga ni mtoto kadogo sana kwetu, ako ka utopolo, ni mtoto mdogo sana, au nyuma mwiko hao. Kwa hiyo hawezi wakatuendesha sisi wakubwa. Na unajua mwandishi, hata wakati tarehe 8 mechi ilivyoahirishwa, waziri wa michezo aliwaita Simba na Yanga, busara zitumike, lakini Yanga hawakuelewa. Sasa sisi leo kwa nini tuwaelewe? Unajua mwandishi, hata naibu waziri katika bunge aliongea kwamba serikali haiwezi kuingilia michezo. Kwa hiyo unajua, mfano hata Kenya kulitokea kitu kama hicho, na chama cha mpira cha Kenya kilifungiwa miaka 2 kutokana na madudu hayo hayo. Kwa hiyo sisi tunachotambua kwamba mechi ya tarehe 25 haina kanuni yoyote, haina utaratibu wowote wa kuchezwa hiyo tarehe 25. Ndio
Ikitokea viongozi wa Simba Sports Club wamepeleka timu,
basi wakacheze wao, Mangungu akacheze na bodi ya wote viongozi wakacheze wao. Sisi hatutambui hii mechi, sisi hatutambui hiyo mechi.
Kama wao wamekubaliana, mimi binafsi nasema hivi, mimi tarehe 25 mimi kila mechi huwa nahudhuria, lakini mechi ya tarehe 25 siji, sitambui, sitambui.
Kwa nini uendi? Kwa nini uendi?
Mimi ligi yangu nimemaliza jana. Mimi hiyo mechi ya tarehe 25 sitambui.
Ubingwa utapataje wewe?
Nimesema hivi, niko radhi nikose ubingwa. Yaani niko radhi na yani roho nyeupe. Utopolo wachukue ubingwa. Lakini hatuwezi kukubali yani tunasema kuendeshwa kila wakati. Hiyo swala halipo.
Kama viongozi wa Simba wamepeleka timu wakati ili hali ubingwa pale pale watu wanatangazwa, mpo lazima kumpigia Young Africans makofi kwenye ubingwa.
Ndio hiyo sasa makofi wakati hatuendi.
Wakipeleka timu viongozi wako.
Nini? Wapewe pointi 3. Wapewe pointi 3 sawa, kama wakifungwa wao la viongozi hiyo. Kama mechi hii tukifungwa, hiyo linawaangukia viongozi kama wanapeleka timu.
Wamerudia tena.
Yaani nasema kabisa nisikie hilo. Hiyo kama mechi tunafungwa, mwandishi, hiyo mzigo watabeba viongozi, akina Mangungu ndio watabeba huo mzigo. Ndio kauli yangu hiyo.
Mbona kama umeacha njia panda?
Yaani hiyo ndio yani huo ndio msimamo wetu mwandishi.
Mangungu ameingiaje Mangungu? Mangungu ameingiaje Mangungu?
Si ndo anahusika katika mambo ya na nini, yule unamjua tunamtambua zaidi kuliko mtu yote katika viongozi wa Simba, kwa sababu yule ni mwenyekiti wa wanachama, ni mwenyekiti wetu sisi. Sasa sisi wanachama na washabiki hatutaki kucheza huo mchezo.
Timu ikifanya vizuri Mangungu haonekani. Timu ikifanya vibaya Mangungu anaonekana kwenye mabaya.
Unajua mwandishi, leo nieleze ukweli kitu kimoja, kwamba viongozi wa Yanga, hiyo ni ongee ukweli, siongei kiunafiki, kwamba viongozi wa Yanga wanasikiliza sana upande wa wanachama na washabiki. Kuna wakati Arafat, wakati walivyoitwa kwenye ofisi za TFF na bodi ya ligi, alisema kwamba anawaambia wanachama wake, je, mmefurahi? Yaani matakwa ya wanachama na washabiki. Sasa sisi pia tuna haki ya kusikilizwa. Kwa nini mechi ya tarehe 15 iliahirishwa bila sababu zozote? Ndio msimamo wetu ni huo. Unajua mwandishi, sisemi kwamba viongozi wametangaza kwamba mechi tarehe 25 tutacheza.
Wapo kimya mpaka sasa hivi.
Wako kimya. Sisi tumesimama na taarifa yetu iliyotolewa tarehe 12. Tarehe 12 Simba walitoa taarifa kwamba sisi tutacheza mchezo wa tarehe 15 na hatutambui mchezo zaidi ya tarehe 15.
10.
Tumemaliza. Je, kuna statement yoyote nyingine wametoa viongozi wa Simba katika peji ya Simba zaidi ya hiyo ya mwisho?
Hajatoa chochote.
Ndio maana yetu ni hiyo, kwamba hatuingii uwanjani.
Wengi wao wanasema ni mtego kwa sababu wanakaa kimya kwa sababu kuelekea hii dabi ya Kariakoo. Watu wasimzungumzie sana Simba Sports Club. Wanasema kama mmeweka mtego kwa Yanga hivi, maana mkawafunga.
Unajua mwandishi, unapoongea mtego, mtego hauwezi kuwa kwa washabiki na wanachama wa Simba. Sisi tuna kila sababu ya kujua katika club kinachoendelea. Tuna kila sababu ya kujua. Kwa hiyo kama huo mtego uwe kwa upande wa pili, lakini sio kwetu wanachama na washabiki. Sisi kama tulivyopewa taarifa kwenye peji ya Simba kwamba mechi iko tarehe 15 na hatutambui mchezo wote mwingine, basi msimamoni huo huo. Lakini nasema, narudia, kama viongozi wamekubali kupeleka timu wakacheze wao wakasimamie, lakini sisi hatutambui,
Kama mkifungwa
ndio balaa litazuka kubwa, watu tutatafutana.
balaa gani hilo?
Nakwambia tutatafutana mwandishi. Ndio maana mimi nasema hii mchezo tusicheze
Umeona nini Muhindi?
kutokana na kanuni.
Muhindi umeona nini mpaka mcheze dabi?
Tusicheze kwa sababu ya kuahirishwa tarehe 15 hazina sababu.
Au mnaogopa Young Africans?
Tuogope wao. Wao yani wao ndio walianza kutukimbia tarehe 8. Kwa nini Bunju wakatufuata sasa kama tarehe 25 hatujaja, basi waje Bunju tucheze tupige nao. Alafu tuone mwamba nani. Sisi hatuogopi. Unajua leo timu ambayo ni ya 5 katika Afrika Leo imuogope timu iko kwenye 20 na wapi na wapi.
Yanga nampa mtu goli 5-5, muogopi?
Sasa mwandishi hapo sasa unanichokoza. Unajua goli 5 hizo, goli 6 hizo, hizo za GSM hizo kudhamini timu 8. Ndio maana mtu anapiga goli 5, anapiga goli 6, ikija kwenye michuano ya kimataifa mtu anashindwa hata kufunga goli moja. Ndio hayo tunayoongea madudu ya Yanga hayo. Ndio maana michezo ya kimataifa hawafiki mwisho, mwisho wao makundi. Kwa sababu hata kocha wao waliondoka alisema kwamba hawapati game intensity, hawapati. Kutokana na hayo kudhamini timu 8. Unajua leo mwandishi, ligi imekuwa haina ushindani. Leo timu 8 mnadhamini. Leo Yanga wanapata pointi 48 za mwisho za bure. Na hilo pia mimi nalizungumzia kwamba next season TFF na bodi ya ligi wasimamishe utaratibu wa Yanga kudhamini timu 8.
Msimu ujao.
Inaharibu ligi yetu. Ndio.
MUHINDI wa Simba, tiketi ushakata dabi ya Kariakoo, unayo?
Mimi nayo nimeshakata toka tarehe 8. Lakini niko radhi tiketi yangu nimpe mtu au iende bure, lakini mimi siendi.
Uende uwanjani.
Siendi.
Uende kuisupport timu yako Muhindi.
Siendi. Siendi. Mwandishi, siendi.
Kama Simba kashinda, Kama Simba akishinda Muhindi, tutadhalilika kwa kauli zako hizi.
Msimamo wetu ni huo. Mimi nasema hivi, hata kama tukishinda huu ubingwa wetu utakuwa hauna ladha. Ubingwa huu utakuwa hauna ladha.
Unataka ladha gani Muhindi?
Ladha yetu ilikuwa tarehe 15. Ndio tungefurahi kucheza mchezo wa 15. Sio wa 25. Ndio.
Una lolote Muhindi wa Simba kwa viongozi wa klabu ya Simba kupitia Murtaza Mangungu, mwenyekiti wa klabu ya Simba, kwenye hili swala ambalo wananchi wa Simba Sports Club wanasubiri wenyewe watoe taarifa? Jana alisikika Ahmed Ally atatoa taarifa kwa muda wowote kama dabi wanacheza ama la.
Mimi kauli yangu ni moja tu kwa viongozi, kama wananielewa kwamba tusiingize timu tarehe 25, basi nimemaliza hapo, nimemaliza.
Kwa ubaya ubwela.
Ubaya ubwela. Ubaya ubwela. Ndio.
Shukrani sana.
Naomba
Mzize Clement. Mzize! Attention please.